Mungu akubariki yeyote ambaye unanitazama wakati huu. Ni Jumapili njema ambayo Yesu Kristo ametupa kibali kuweza kuiona, ikiwa ni Jumapili ya pili kabla kumaliza mwaka 2020. Tukiwa tuko kwenye msimu wa mwisho wa mwaka, nikutakia ulioko hapo nyumbani heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya. Siku ya leo Bwana amenipa neno ambalo litaweza kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Ni muhimu sana kufanya tathmini ya hapo ulipo wakati huu, wapi umetoka na nini umetenda mwaka huu, nini una mpango wa kufanya mwaka ujao. Andaa maono na kile ambacho kitakusaidia mwaka 2021. Pasipo maono watu hupotea. Mungu akamwambia Habakuki, kusoma kitabu cha Habakuki 2, kusoma kuanzia mstari wa kwanza, sema andika njozi yako, ijapokawia ingojee. Iandike njozi yako ili yeye asomaye aweze kuyasoma kama maji. Ni wakati huu wa kuandika maono na kuandaa mpango mzima kwa ajili ya mwaka ujao. Ni wakati mzuri sana. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujaandaa maono kwa ajili ya kile ambacho unataka kufanya mwaka 2021, huu ni wakati mzuri kwako leo. Lakini leo nataka tuangalie, watu wengi wamekuwa wakitembea kwenye nguvu za kichawi, wamefungwa na nguvu za kichawi pasipo wao kujua. Watu wengi wamelogwa, wamefungwa na nguvu za kichawi, wamefungwa na nguvu za giza pasipo wao kujua. Nitaenda kusema dalili 100 za mtu ambaye amefungwa na nguvu za kichawi. Kabla sijazisoma, sijasema dalili hii au sijakufundisha dalili hizi 100, ambao ukiwa nayo moja au mbili au tatu ama zote, basi ni ishara kwamba umefungwa au umelogwa na nguvu za giza. Inawezekana kuna aina nyingi za uchawi, lakini Biblia imeweka wazi kwa baadhi ya uchawi. Lakini aina ya kwanza ya uchawi ni uchawi wa nyoka. Tunauona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 11. Maandiko yanasema, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao. Kwa kuna uchawi ambao watu wanatumia nyoka, lakini kuna aina ya uchawi wa majini, kuna uchawi wa mafundo. Uchawi wa mafundo tunauona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18, ukisoma kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 11, anasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au bintiye katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo. Unaona, ukiona naeleza uchawi wa mafundo, aina huo uchawi ni watu wanakuwa wanafunga kama mafundo ya kamba. Kumbuka siku moja mama mmoja nikaona kamba imefungwa mafundo matatu na kila katikati ya fundo kulikuwa kuna jina la mtu. Nikamuuliza una watoto wangapi? Akaniambia nina watoto watatu. Kwanza kusoma yale majina kwenye zile fundo, kila fundo moja lilikuwa limeandikwa jina la mwanae. Kwa hiyo baada ya kufunguliwa watoto wake ambao walikuwa wamechanganyikiwa, wana hali ya utahira, wote wakafunguliwa. Kuna aina ya tatu ya uchawi, ni uchawi wa vitabu. Uchawi wa vitabu ni uchawi wa maandishi, ama ukienda kwa mganga unaona mganga anachorachora herufi ambazo hauzielewi, anachora pembe pembe, anaandika jina la mtu. Huu ni uchawi wa vitabu. Inapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 19, nasema na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao. Na maana walivikusanya vitabu vya uganga wakavichoma moto mbele ya watu wote. Uchawi wa vitabu, huu ni uchawi ambao unatumia maandishi. Baada ya Mtume Paulo kuhubiri Injili, watu wakafunguliwa isivyokuwa kawaida. Watu ilibidi waache uchawi, wakakusanya uchawi wao wa vitabu wakauweka pale. Lakini siko hapa kukufundisha sana aina za uchawi. Nataka nikwambie kwa nini unatakiwa uishinde roho ya uchawi. Roho ya uchawi ni kama huduma ya kipepo kwenye ufalme wa giza. Roho ya uchawi ina nguvu sana. Sisi tulio katika ufalme wa Mungu, tunatakiwa tuelewe kwamba ufalme wa Mungu huwezi kwenda bila Roho Mtakatifu. Yaani Yesu Kristo anaondoka duniani, anatuachia msaidizi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu. Vivyo hivyo waganga nao, ama katika ufalme wa giza, kwa sababu shetani anamuiga Mungu, ana imitate Tambua shetani alikuwepo mbinguni. Shetani alikuwa ni mmoja ya makerubi. Ukisoma kitabu cha Ezekiel 28 mstari wa 14, maandiko yanasema ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, ulikuwa katikati ya bustani ya Eden, wewe ulikuwa ni kerubi afunikae. Lucifer alikuwa ni kerubi, alikuwa amewekwa kwenye uwepo wa Mungu, alikuwa yuko kwenye structure ya Mungu, kwa anaifahamu structure ya Mungu ilivyokuwa. Sasa shetani hana uwezo wa kuumba kitu cha aina yote, kwa amekopi structure ya Mungu. Kwa kama alivyo Roho Mtakatifu ni msaidizi wa Kristo, ndivyo roho ya uchawi inafanana na Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu wa giza. Naomba usinielewe vibaya. Kwenye ulimwengu wa giza, roho wao mtakatifu ni roho ya uchawi. Yaani roho ya uchawi ndio usaidizi wao. Yaani wao katika ufalme wa giza, msaidizi wao ambao wanamwacha duniani ni roho ya uchawi. Kwa watu wana roho ya uchawi inawatumia, inawapa usaidizi kama sisi ambavyo tuko na usaidizi katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usipojazwa Roho Mtakatifu, ukikutana na mtu mwenye roho ya uchawi ama mwenye huduma ya kichawi, ni rahisi kupotezewa kila kitu ulichonacho. Watu wengi wamefungwa na roho za kichawi pasipo wao kujua. Namba moja, unatakiwa kuelewa kitu muhimu sana. Popote penye uchawi pana ukahaba, ama ukahaba na uchawi ni parameta zinazofanana. Hauwezi kuwa kahaba kama hujawa initiated kwenye uchawi, na huwezi kuwa mchawi kama ukahaba hujatumika. Ukisoma kitabu cha Naum 3, nafikiri kitabu cha Naum 3, ukisoma kuanzia mstari wa 4, maandiko yameweka kitu muhimu sana. Anasema kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Kwa auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa ama familia za watu kwa uchawi wake. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, uchawi na ukahaba unafanya kazi pamoja. Mtu yote anayekuwa kahaba, maana yake kuna uchawi nyuma yake, hata kama hajijui, maana yake amefungwa na uchawi. Na mtu yote anayelala na kahaba anakuwa initiated kwenye uchawi pasipo ya kujua. Why? Nitakuonesha kwa nini ukahaba unatumika. Shetani hawezi kufanya kitu chochote chini ya jua pasipokuwa na mtu. Nguvu ya uumbaji, shetani hana nguvu ya uumbaji. Ni mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ndio ana nguvu ya uumbaji. Ndani ya mwanadamu huyu, mwanadamu wewe unanitazama wakati huu, ama mtu unanitazama wakati huu, ili uweze kufanya uumbaji wa aina yote, uumbaji kama Mungu anafanya uumbaji. Umekaa na kusema uumbaji, hii glass kabla haijatengenezwa ilikuwa kwenye akili ya mtu. Huyu mtu akafanya uumbaji kwanza, iliumbika kwanza kwenye akili yake, ina maana iliumbika kwenye nafsi yake. Ndivyo huyu mtu akaitoa hii glass, akaileta, akaitengeneza, ikatokea. Kwa hiyo nguvu ya uumbaji iliyokuwa na shetani, yani shetani hata hana hiyo nguvu ya kuumba kitu. Biashara yako ilikuwa ndani yako kwanza kabla hujaiumba ukaanza kuitengeneza hiyo biashara, unaye huku ndani. Sasa mwanadamu sehemu yake ya uumbaji sio roho yake, sio mwili wake, ni nafsi yake. Nafsi ya mwanadamu ndio inayoumba, kwa sababu nafsi yako ndio imeungana na ufahamu wako. Ndio maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maanake katika kile unachokiona kwenye nafsi yako ndicho ambacho kinatumika kuumba maisha yako katika maisha hayo yanaonekana kwa macho ya damu na nyama. Ukijiona umeshindwa, maanake utashindwa. Ukijiona kwenye akili yako, maanake kwenye nafsi umeshindwa, maanake kwenye maisha ya kawaida, kwenye mwili wako pia utashindwa. Kwa hiyo shetani ili afanye vizuri kazi, ananunua familia za watu, ananunua mataifa kupitia ukahaba wake. Maanake anachokihitaji ni nafsi za watu. Mtu akienda kumtoa mtu kafara kwa mganga, kinachohitajika pale ni nafsi. Ni ile nafsi ndio inaenda kutumika kufanya mambo yale ambayo wachawi wanahitaji kuyafanya. Kwa hiyo nafsi ina nguvu sana. Kwa hiyo shetani yupo kuzitafuta nafsi za watu, na Yesu Kristo naye pia yuko kuzitafuta nafsi za watu, hayuko kutafuta roho. Maandiko yanasema hata tunavyoenda kushuhudia, hatuendi kuvuna roho za watu, tunaenda kuvuna nafsi za watu, kwa sababu roho haiokoki, inayookoka ni nafsi. Maandiko yanasema, yameweka wazi katika kitabu cha Mhubiri 12 kusoma kuanzia mstari wa 6, anasema baada ya kukatika kamba ya fedha, nayo roho kurudi kwa aliyeiumba, na mwili kuyarudia mavumbi. Maanake baada ya mtu kuwa amefariki, roho yake inarudi kwa Mungu. Awe amekufa, kama anatenda dhambi, hatendi dhambi, roho yake inaenda kwa Mungu. Lakini mwili wake unarudia mavumbi, unarudi udongoni. Lakini hajasema nafsi inaenda wapi. Maanake nafsi inategemea. Wakati ukisha kuwa umefariki, Nafsi yako sasa ndio inaenda, aidha inaenda kupumzishwa au inaenda kwenye mateso, sehemu ya hukumu, ama inaenda kuzimu kama ulikuwa unatenda mabaya. Kwa hiyo ninachotaka nikuambie, uchawi unatumia nafsi za watu, na watu wengi nafsi zenu zinatumika kwenye uchawi pasipo nyinyi kujua. Na ili shetani sasa azipate hizi nafsi za watu, ni lazima atumie ukahaba. Ndio maana ukahaba, maandiko yanasema alalaye na kahaba nafsi yake imeunganishwa na kahaba. Manake ukahaba unachukua nafsi, kisha uchawi unachukua nafsi za watu kupitia yule kahaba. Ndio maana anasema katika kitabu cha Naumu 3, anasema kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na familia za watu kwa uchawi wake. Familia inaweza ikauzwa, kwa kinachouzwa sio familia, kama zinauzwa nafsi za wenye familia, kwa sababu mafanikio ya watu yapo kwenye nafsi zao, ndoa za watu zipo kwenye nafsi zao, biashara zao zipo kwenye nafsi zao. Kwa zinavyouzwa nafsi, maana yake kila kitu kinakuwa kimeuzwa. Sasa utajuaje kama umerogwa au umefungwa na nguvu za giza au umefungwa na nguvu za kichawi? Kuna dalili 100 za mtu yote ambaye amerogwa. Dalili ya kwanza ni hii: unakuwa unaota unakula vitu. Naomba unisikilize vizuri, sio kila wakati ukiota unakula vitu umerogwa. Unaota unakula vitu, unalishwa vitu, lakini baada ya kuamka unasikia kichefuchefu, unasikia hali ya kutapika, mate yanajaa mdomoni, tumbo linauma, wakati mwingine mpaka unabeua. Maana yake ni ishara ya kwamba umeloga. Dalili ya pili ya mtu aliyologwa ni kuchanjwa. Unalala ukiwa salama, ukiamka asubuhi unakuta umechanjwa, unakuta umechanjwa, maanake umelogwa. Ukiona mtu anachanjwa, hata unaenda kwa mganga unachanjwa, unavyochanjwa haupewi kinga. Unavyochanjwa kwenye ulimwengu wa roho unafungua mlango kwa ajili ya mapepo. Dalili ya tatu ya mtu aliyologwa, unaweza kukuta unaota unafanya mapenzi na watu au na wanyama kwenye ndoto, au wakati mwingine unakuta unaota unafanya mapenzi na vichaa au vichaa wanakukimbiza. Ni dalili ya tatu ya kwamba umelogwa. Dalili ya nne ni kutoa mimba mara kwa mara. Ukijikuta unatoa mimba mara kwa mara ni ishara kwamba umerogwa. Why? Umerogwa, tumbo lako linatumika wakati huu, linatumika kwa ajili ya kuchukua zile nafsi za watoto. Kwa hiyo shetani unamsaidia azipate nafsi za watoto, na anavyozipata hizi nafsi za watoto ni kwa ajili ya yeye kuzitumia kwenye mambo ya uchawi. Kwa kila wakati unatoa mimba, maanake unaharibu nafsi, unaiua nafsi. Kwa hiyo zile roho zinakuwa tayari za kichawi zimekaa kwenye tumbo lako. Nilikutana na binti mmoja kwa jana amesema mwaka huu nimetoa mimba zaidi ya 85. Nikamuuliza hawa, asema nikilala na mtu yoyote hata kama natumia kinga lazima nipate mimba. Nikamwambia umefungwa na nguvu za giza. Hao ni jambo ambalo huwezi kulielezea katika akili ya kibinadamu. Kwa hiyo ukiona unatoa mimba sana, maanake wewe tumbo lako linatumika, ni dalili ya kwamba umelogwa. Dalili ya sita ni kutokwa kwa damu kusipokuwa kwa kawaida. Damu, unapata damu inatoka, unapata overbleeding kwa kina mama. Siku zako za hedhi zimepita na unaenda unakuta unaendelea kupata damu isivyo kwa kawaida, maanake umefungwa na nguvu za kichawi. Dalili ya saba, unaweza ukaota unalima au unabeba mizigo mikubwa, mizigo, unabebeshwa mizigo, na ukiamka asubuhi umechoka, viungo vyote vinauma. Kuna kijana mmoja alikuja toka Kagera nafikiri. Huyu kijana alikuja akatoa ushuhuda, anasema wakati huo alikuwa amelala usiku na usiku mvua ikawa inanyesha, mara akaanza kuota yuko sehemu analima, na alipokuwa akilima mvua ilikuwa kali sana, lakini siku hiyo wachawi waliwachukua kwenda kuwalimisha kichawi, wakawarudisha. Walivyorudisha asubuhi, alivyoamka akajikuta miguu yake ina matope na nguo zake zimeroa kama alivyokuwa anaona kwenye ndoto. Huyu bwana alikuwa anatumikishwa na nguvu za giza. Dalili ya nane ni kuota unanyolewa nywele ama kuamka asubuhi umenyolewa nywele zako. Ni dalili ya kwamba unalogwa kichawi. Dalili ya tisa, unaweza ukahisi mwili wako kuna vitu vinatembea kama siafu. Mwili mzima kuna vitu vinatembea. Ukiingia sehemu mwili vitu vyote vinatembea. Ibada ikaanza vitu vinatembea, au ibada ikianza unashangaa unakuwa unatapika. Dalili ya 10 ni kuhisi ganzi ama kichwa kinakuwa kinauma upande mmoja, ni ishara ya kwamba wewe umelogwa. Dalili ya 11 ni kushindwa tendo la ndoa au kuhisi kwamba haupendi kabisa kufanya tendo la ndoa. Watu wengi wanafikiri wanashindwa kufanya tendo la ndoa ni upungufu wa kinga za nguvu za kiume Ni wengi wamerogwa kwa sababu vizazi vyao vinakuwa vinatumika kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kutengeneza nafsi. Nakuta mtu ana majini maaba, kwa kila akikutana na jini maaba, akilala na jini maaba, hawezi tena kuja kufanya tendo la ndoa. Nguvu za kiume au hamu ya tendo la ndoa na mume wake anakuwa hasikii. Kwa hiyo ni dalili ndoa hii imerogwa. Hawa watu wanatakiwa kufunguliwa. Dalili ya 12 ni kupiga miayo mara kwa mara. Unajikuta unakuta unapiga miayo pasipokuwa na njaa, hasa wakati wa maombi au wakati wa ibada, unakuta unapiga miayo sana na unabeua wakati mwingine. Unabeua, unabeua, unapiga miayo. Dalili ya 12 ni kuhisi umebeba vitu mgongoni au unahisi kifua kizito. Kila wakati ukikaa unaona kama kuna kitu umebeba mgongoni, maana yake umelogwa. Dalili ya 13 ni kuhisi kama kuna mtu amesimama. Yaani ukikaa unahisi kama kuna mtu amesimama nyuma yako, au unatembea unahisi kama kuna mtu anakufuata nyuma yako, maana yake ni dalili ya kwamba umelogwa. Ukigeuka hauoni, ukitembea unaona kama kuna mtu anakufuata, ukisimama unahisi kuna mtu amesimama hapo nyuma yako, ni dalili ya kwamba umelogwa. Dalili ya 14 ni kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani. Hii watu wengi inawakumba sana. Ukiona umekata tamaa ya maisha na unaona kwamba kila kitu hakiwezekani, si mpango wa Mungu, ni ishara kwamba umelogwa, unahitaji kufunguliwa. Haiwezekani kukata tamaa. Ukiona umekata tamaa na unaona maisha hayawezekani tena, wewe ulishafungwa toka zamani. Dalili ya 15 ni kuchukiwa na kila mtu mpaka ndugu bila sababu. Kiingia sehemu watu wanakuchukia, kana watu dakika mbili ya tatu wameshakuchukia, ni dalili ya kwamba umelogwa. Dalili ya 16, kuongea usiku Wakati umelala unakuwa unaongea au unapiga kelele, unashtuka unapiga kelele, ni dalili ya kwamba umeloga. Dalili ya 16 ni kuota nyoka mara kwa mara, paka, mbwa hasa weusi, ni dalili ya kwamba umelogwa na nguvu za kichawi. Dalili ni kuota uko msituni mara kwa mara au kuota uko kwenye choo au bafu chafu sana, maanake kuzimu imekufunga. Dalili ya 19 ni kuota unajisaidia haja ndogo au haja kubwa, na ukiamka unakuta ulitaka kujisaidia au umekwisha kujisaidia tayari. Watu wengi wana tabia za kukojoa kitandani, wanafikiri ni hali ya kawaida. Umeenda hospitali, umeangalia mfumo wa uzazi, umekuta kila kitu kipo okay, lakini kila wakati unakuta unaota unataka kujisaidia, unakuta umeshajisaidia tayari. Ni dalili ya kwamba umelogwa. Dalili ya 20 ni kuota unaongea na watu waliokufa. Watu waliokufa, marafiki, jamaa waliokufa, unaota unaongea nao. Hii ni dalili mbaya, maana yake ni roho za kichawi. Na wewe wa mtu unaota hivyo vitu, maana yake umekaribia kufa, au uchawi uliowaua wale ndugu zako unataka kutumika kukuua na wewe pia. Dalili ya 21 ni kuota ukiwa unaota, umeota huko makaburini, uko sehemu za makaburini, mara nyingi unakuwa umefungwa na nguvu za giza. Dalili ya 22 ni ukiwa unaota unakimbizwa na wanyama, unakimbizwa na wakundi la watu inakukimbiza, unahema afu unashtuka kwa nguvu sana, maana yake hatima yako inakimbizwa. Dalili ya 23, ukiona unapata choo ngumu, hata kama unakula matunda na unakunywa maji, unapata choo ngumu, na choo ukienda kujisaidia, hasa haja kubwa, unapata choo kama ya mbuzi. Unakula vizuri, unakunywa maji, unakula matunda ya kutosha, maanake huna dalili za constipation, kitaalamu wanasema constipation. Lakini unakunywa maji ya kutosha, unakula mapapai, lakini unaenda kupata choo kavu kama ya mbuzi, maanake kuna vitu vingine unapandikizwa kwenye mwili wako kwa njia za kichawi. Dalili ya 24 ni kuota unatolewa damu. Watu wengi wanapata HIV. Unajikuta huko hospitali, unaota huko hospitali unatolewa damu ama unaingiziwa damu. Watu wengi wanapewa HIV ya kipepo kupitia ndoto. Unaota unachomwa sindano, damu inaingia kwenye mwili wako au damu inatolewa, maanake unachafuliwa damu yako. Dalili ya 25 pia nayo huwa inatumika kuambukiza watu magonjwa ni kuota unaumwa na asubuhi ukiamka unakuwa mgonjwa. Unaota unakohoa kwenye ndoto na unaamka unakohoa, maanake ulipandikizwa ugonjwa kichawi. Dalili ya 26 ni kuona woga. Unakuwa unaona woga na moyo unakuwa unadunda ghafla. Moyo unadunda ghafla, unakosa amani. Dalili ya 27. Dalili ya 27, ukiona unakosa uwezo wa kusoma. Ukiwa nje ya darasa una uwezo wa kusoma vizuri, au ukiwa nje ya ofisi yako una uwezo wa kusoma vizuri, lakini ukiingia tu ofisini au ukiingia darasani unashindwa kusoma, maanake ni dalili ya kwamba umelogwa. Dalili ya 28 Ya kwamba umelogwa. Kutingisha baadhi ya viungo vya mwili na kuhisi kitu kinatembea tumboni, mgongoni, sehemu za mwili. Unakuta mwili ukikaa, mkono unatetemeka, jicho linatetemeka, viungo vinatetemeka na unahisi kama kuna vitu vinatembea tumboni, mwilini kwako. Ni dalili ya kwamba umelogwa. Tafuta kitabu changu ambacho kinaongelea dalili 100 za mtu aliyefungwa na nguvu za giza, na kuna maombi maalum unaweza kusoma ukija kanisani, utakipata kuanzia mwezi ujao. Lakini wakati huu nataka nikualike kanisani. Leo tuna ibada maalum hii ya kuvunja hizi nguvu za giza zilizofunga maisha yako mwaka 2020 na zikazuia usifanikiwe mwaka huu. Lazima tuzivunje kabla hujaanza mwaka mpya. Na wiki inayokuja tutakuwa na kongamano maalum la siku 3 la kwenda kijijini kwenu. Hebu tazama jinsi ambavyo ibada hii itakuwa. Kuna madhabahu maalum ambayo imetengenezwa kanisani, madhabahu ambayo watu watatumika kufunguliwa isivyo kwa kawaida. Wakati watu wanaenda vijijini kwao kufanya maagano, kufanya matambiko, sisi tunaenda kijijini kwenu katika ulimwengu wa roho. Hata kama uko mkoani, unatakiwa usafiri. Kongamano hili itaanza siku ya Jumatano, Alhamisi na tutamaliza siku ya Jumapili. Karibu sana. Mungu akubariki. Amen.
Oh, ya hasekete ria basuku tututu katautete rabakashekete rimasa kata ida bayanda kato tututututu inamasekete tete rabasokotoria amasakata ina ya bakata tata renenenemosia katushia abagadei riana masuku tutututu katautete ida bakata yesakata entra kashukutu. In Jesus name. Mungu akubariki yeyote unayetazama wakati huu. Kwa majina naitwa Prophet Clear Malisa. Niko kukualika kwenye kongamano maalum la siku 4. Hii ni kongamano lenye theme ya Let's go to your village. Twende kijijini kwenu. Watu wengi mnafahamu vijijini tulikotoka ndiko ambako asili ya mtu ilianzia, ndiko ambako chanzo cha ukoo, chanzo cha familia kilitokea. Hivyo Bwana ameniagiza tuwe na kongamano maalum la siku 4 la kutembelea kijijini kwenu katika ulimwengu wa roho. Wakati wengine wakitembelea kijijini kwenu, wakifanya matambiko, wakifanya maagano, wakifanya uchawi, mimi na wewe katika ulimwengu wa roho tutakuja mpaka kwenu ulikozaliwa. Na zitakuwa ni siku 4 za kutolewa kwenye madhabahu za familia. Hizi siku 4 hazitakuwa siku 4 za kawaida. Siku ya Jumatano itakuwa ni siku pekee ya uponyaji wa familia. Siku hii Bwana ataenda kushughulika na kuponya familia zilizoharibika, familia zilizovunjika. Ataondoa mafarakano kwenye familia. Maandiko yanasema yafaa sana ndugu wakikaa pamoja. Kwa hiyo wakati tunamaliza mwaka, Mungu ataenda kuachilia nguvu ya msamaha katika kila familia, watu waweze kuishi pamoja. Bwana atakuwa akiponya tabia za wanafamilia, familia zilizokuwa zimeingizwa kwenye matatizo mbalimbali, kesi mahakamani. Huu ni usiku ambao ya kuponya matatizo yote ya familia. Lakini siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya kuharibu madhabahu zinazotesa familia. Hii ni siku pekee ambayo kila madhabahu za magonjwa, madhabahu za umaskini, madhabahu za uchawi na nguvu za giza zote zinaenda kuvunjika siku ya Alhamisi. Ni vizuri sana ibada hii ukaja na ndugu zako, ni vizuri sana ukaja na mtu ambaye wa kwenye ukoo wako, ukaja naye kushiriki kongamano hili. Hili si kongamano la kawaida. Lakini siku ya Jumamosi itakuwa ni siku ya kumtoa Isaka wa familia. Ni siku ambayo kila mwanafamilia utamleta Isaka wako. Ni siku ya dhabihu ya familia. Utamleta Isaka wako na utamuingiza kwenye madhabahu hii. Hii unaiona hapa ni madhabahu ambayo Bwana ameitakasa. Tumeijenga kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu, na kila mwanafamilia jina lako litaingia hapa. Hapa ni sehemu ambayo utaweka jina na picha ya wanafamilia, lakini hapa ni sehemu ambayo utaweka dhabihu ya familia. Dhabihu ya familia, unakumbuka wakati ule Ayubu alitoa dhabihu ya familia, akatolea Bwana sadaka ya familia kwa ajili ya watoto wake, akasema sijui ni uovu gani ambao Watoto wangu wamefanya huku na huko, sijui ni nini wamekitenda. Kwa hiyo mwaka mzima mmepita. Tarehe 27 ile Jumapili itakuwa ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2020. Maandiko yanasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Naitwa Nabii wa Hatma Clear Malisa, napatikana Ubungo Riverside. Kanisa letu napatikana Ubungo Riverside, maeneo ya kuelekea jeshini. Ukifika Riverside, ukimuuliza bodaboda wa aina yote, nataka niende kwa Prophet Malisa, ni shilingi 1000. Lakini ukija siku ya Jumapili utakuta kuna mabasi, magari yatakuchukua kutoka kituoni kukuleta kanisani. Lakini wewe ambaye unatumia Uber ama utatumia Google Map, ingiza Prophet Clear Malisa Church, utapata direction. Mungu akubariki sana. Ama kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga simu kupitia namba ambazo unaziona kwenye screen. Lakini Jumapili ya leo tunaendelea na ibada ya kutolewa kwenye nguvu za giza. Dalili 100 za mtu ambaye amefungwa na nguvu za giza, amelogwa. Jumapili ya leo zinaisha na kutoweka kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Usikose kongamano hili. Njoo na familia yako, njoo na ukoo wako, wote kwa pamoja. Mwaka 2021 lazima kufika mahali ambapo Kristo Yesu ametukusudia. Amen. Mungu akubariki sana. Shalom.